Wananchi Day imeleta mashabiki wengi hapa kwa Mkapa. Ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Niko na Doki. Ukizungumzia mashabiki wa Yanga lialia, basi ni huyu. Bango linasemaje?
Kale kababra kalisema hatuwashiki, hawakamatiki, si ndio? Mimi baadaye nimwambia tunawashika, tunawakalisha na tunawapita. Mmelala yo.
Wamelala yo. Unawazungumzia nani hapa sasa?
Sawa wao.
Yaani
Hao walioshindwa kugomboa vijola vyao bandalini.
bwana, mpaka leo hawajapata je?
Mpaka leo bado hawajapata.
Alafu wanasema wao tuna hela.
Tuna hela, mna hela wapi? Wenda wakakope NMB huko. Benki ya Mwakabwela.
Hivi Yanga ya msimu ujao unaizungumziaje Doki?
Ni zaidi ya Yanga ile tunayoijua. Ni zaidi mara ile ya Yanga inayotupa raha na vibe.
Mchezaji gani wa Yanga leo hii unatamani sana kwenda kumuona leo?
Morrison!
Morrison. Kwa nini Morrison?
Yaani nataka kuona vile anarudi vipi yani. Yaani anarudi vipi yani kwenye macho ya watu ambao aliwapa raha akawaumiza, alafu leo anarejea tena.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yanga ngapi leo wanashinda Yanga?
Yaani lazima tuongeze moja mbele. Kama ni 1-0, kama ni 2-1, kama ni 3-1. Lazima tuwe mbele sisi kwa moja.
Asante Doki.
Asante, karibu.
Hata wananchi waje wapate surprise kubwa na kiingilio kiwe bashasha. Sasa wenzetu wao wanajua kabisa hawana kitu cha kuonesha, ndio maana kiingilio chao kipo chini. Sasa sisi tunakwenda kujaza uwanja kwa sababu wana Yanga huwa hawaambiwi kitu cha kufanya. Wao wanaangalia timu yao ina perform vizuri, si ndio bwana? Ina wachezaji wazuri, wanakuja uwanjani hata uwawekee kiingilio cha aina gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nawapongeza sana wana Yanga, na mimi niseme kwamba hii sasa ndio Yanga, ile Yanga ya push.